Mwaseo, kumbe nyenye ni makuso kweli, mnajua hiyo. Basi tumekuja leo tukiwa na furaha kwa pande mmoja kwa vile mmeungana na kushikamana, na kwa pande mwingine tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto imeamua kuua sio tu vijana Gen Z bali pia wazazi wao na viongozi. Na tumekuja leo kusema hiyo haitafanyika Kenya. Wangapi wanakubaliana haiwezi kufanyika Kenya hiyo? Tumemwambia Ruto, tukimwambia Ruto, ukubali ushindwe na Riggy G na timu yetu. Ukijaribu kumgusa Mheshimiwa Riggy G, Kenya itakuwa Kenya tena. Wangapi wanasema Riggy G hawezi kushikiliwa, hawezi kuguswa tena? Unajua ana tabia ati ya kugawanya mlima. Kwanza mimi ni Mlima South. Si namna hiyo? Yaani wewe ukitaka kugawanya mlima haiwezekani. Kwa sababu naogopa yaliyo wazi. Mimi wakati Kibaki alikuwa ameshikwa koo, si nilijitokeza? Saa hii tunaelekea Othaya kwa sababu hii mauaji ilikuwa ifanyike kwa nyumba ya Kibaki, na mimi kama makamu wa Kibaki nikasema nitaenda mpaka Othaya tuhakikisha hakutakuwa na shida Kenya hii. Kwa hivyo ni furaha sana watu wa Mathioya, watu wa Murang'a, watu wa Mlima, no mwiyumiririe mwoko ona mwanyitwa Riggy G. Kwa hivyo ni furaha tele nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper, mko tayari kukomboa Kenya? Safari hii sio kura ya kawaida. Huyu Kasongo anapanga tukimshinda akatalie hapo. Akikatalia hapo tutamtoa. Wangapi wako tayari kumtoa huko akikatalia huko? Tayari tumemshinda. Ana tabia ya kujipiga kifua, ana tabia ya kuita viongozi ati wajinga, na hiyo haiwezi kukubalika in a democracy. Kwa hivyo mimi ninafurahi zaidi. Hata hapa kuna timu ya Wiper. Leo naona kuna ingine ya ndugu ya Cause Majority hapa ni DCP, na mnaona vile vile watu wa Jubilee na wale watu wengine tuarudi, sio? Kwa hivyo ni furaha tele, sisi tunashikamana na tunasema yeyote, baadhi yetu hakuna mmoja ataruhusiwa tuanze hii safari alafu hapo mbele mbele ajiondoe, sivyo? Wangapi wanasema tushikamane mpaka Kasongo aende mwisho? Mungu abariki sana.
Haya, tuko na kuzo mwingine, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mwambie hi cousin.
Asante. Harambee! Harambee! Kireni harambee! Murang'a harambee! Hebu nione watu wa one time, one time, one time. Sisi leo tumekuja hapa sababu tuna safari, tunaelekea Othaya. Si mulisikia yale yalitendeka Othaya? Mulisikia walishambulia Riggy G, karibu wamuue, wakashambulia watoto wenu na wamama wakiwa kanisani. Tunasema shetani afanye nini? Hiyo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo tukielekea kule Othaya. Lakini vile vile tuwakumbushe watu wetu wa Murang'a ya kwamba hii safari inayoelekea Othaya ni safari tushaitembea. Mwaka wa 2002 Mwai Kibaki wakiwa na Wamalwa na hawa kina Kalonzo walitembea hii safari hadi kule Othaya wakaunda serikali. Mnakumbuka? Sisi tumeamua vile mmetuona hapa, tutatembea pamoja sote hadi mwisho. Tumeamua tutatoa mmoja wetu apeleke Kasongo wapi? Mtatuunga mkono? Tutembee pamoja. Hebu nione ambao mnasema pamoja.
Haya, haya sana.
Asante sana.
Kwa kifupi, our other cousin kutoka Kisii, Mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiangi.
Watu wa Kiriaini moriega, moriega renge. Unajua nilikuja hapa Kiriaini wakati nilikuwa waziri, tukiwa na James Macharia kuanzisha soko hapa. Tukaanza kujenga soko hapa. Tumeambiwa hii serikali imeshindwa kumaliza hiyo soko. Imeshindwa, imemaliza ama haijamalizika? Wamemaliza? Wameshindwa, si wameshindwa? Hiyo ndiyo sababu imetuleta hapa. Kwanza sisi tuliandamana hapa zote pamoja kama viongozi kwenda mpaka pale Othaya mahali walitaka kuua viongozi na watoto, ili tusimame pale tukiwa pamoja, tuwaambie tafadhali, sisi hatuwezi kubanduka, tuko pamoja. Ya pili, tumetembea pande hii kuambia kwamba wananchi tuko tayari. Hawa wenzetu tunawaheshimu, ni viongozi wetu wa kitaifa, lakini unaona wazi kwamba kazi imekuwa nyingi na imewashinda. Kazi imewashinda, haijawashinda? Hata huyu mzee ananiambia hata shule tulikuwa tumepanga vizuri vile mnajua, wakati nilikuwa waziri wa elimu tukanyorosha mambo yote mzuri, sasa imeshinda. Ama namna gani? Tuingilie turekebishe. Wangapi mnataka turekebishe mambo ya elimu hapa? Tuingie kwa serikali tusaidie.
Tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Justin Bedan Muturi ambaye alikuwa Attorney General wetu.
Basi asante sana.
Kiriaini harambee! Harambee! Kiriaini na gũtiuma mũcemanio mũkaumĩra ũũ akima nĩndamũrutĩra ngũbia nĩ mwana nĩ yagwa nĩ gũkena no tondũ twĩ na haraka rĩ, twenda gũthiĩ kũrĩa Othaya tũthiĩ tuge atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo mwendaga kũhũragĩra Riggy G, nĩgetha tũthiĩ tũrute cira hau na mũgatũrũmĩrĩra. Tũrenda kwĩra Ruto ũũ, ahutia Riggy G kana ũmwe witũ ekona gĩthingithia kĩrĩa gĩtaroneka thĩ bũrũri ũyũ. Nĩ mwatũigua? Nĩ tũkũiguithania ũguo? Harambee! Thank you mũno, Ngai wa mũrathime.
Haya, hawa waheshimiwa hawataongea, nitawajulisha nyinyi wale waheshimiwa wako, si ndio? Tuko na hapa kijana anaitwa Mheshimiwa Njavi ambaye anataka pigia makofi. Tuko hapo na Mheshimiwa Kabwe. Haya sasa, thank you. Come down. Come down. Tuko na Kabwe, Mheshimiwa Kabwe. Tuko na Kabore na wale wengine wote ambao wako hapa women rep, tutapata nafasi ya kuja kuongea. Tuko pia na Senator Nyoto. Asante. Tuko pia na Mheshimiwa Kimari. Nitwarekanĩra andũ aitũ. Nitwarekanĩra.